Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena leo kwa jina bora linalopita majina yote. Jina langu ninaitwa Joshua Godfrey. Nakukaribisha tena kwenye kipindi hiki. Kwa neema ya Mungu tutakuwa tena pamoja leo. Na leo tena natamani ni kushirikishe habari nzuri na habari njema zinazohusu maombi. Na leo tutazungumza kwa habari ya maombi ya bidii kama ufunguo. Waraka ule wa Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 18. Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 18. Mahali popote ulipo unaweza ukafungua Biblia pamoja nami. Biblia inasema, ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Mstari ule wa 17 Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18 Biblia inasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikazaa matunda yake. Pointi yangu kubwa ilikuwa ni katika mstari wa 16. Biblia inasema ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Mstari anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Na kumbuka nimesema nitakachozungumza ni kwa habari ya maombi ya bidii kama ufunguo. Nataka nianze kwa kukupa tafsiri kutokea kwenye mstari wa 16. Jambo la kwanza ambalo tunaliona maandiko yanasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kuponywa. Jambo la kwanza ambalo maandiko yanatufundisha na yanatutaka tuwe nalo kama watoto wa Mungu ni kujifunza kuombeana sisi kwa sisi. Watoto wengi wa Mungu tukiingia kwenye maombi tumekuwa ni wabinafsi, tunapenda sana kuombea mahitaji yetu. Baba nibariki, Baba niinue, Baba nifanikishe, Baba nisaidie, Mungu wasaidie watoto wangu, Baba wasaidie wazazi wangu. Ni mazuri sana unayoomba, lakini maandiko yanakutaka ujifunze kuomba kwa ajili ya watu wengine. Moja kati ya jambo ambalo nimejifunza kuhusu kuombea watu wengine, unapokuwa unawaombea watu wengine, mfano ikitokea kuna jambo umekuwa unalipitia kwa muda mrefu na hilo jambo kila ukimsihi Mungu aliondoe na Mungu aliondoe, badilisha mfumo wa maombi yako, anza kuombea wengine wanaopitia kama hilo unalopitia wewe. Kabla Mungu hajawagusa wao, ataanza kwanza kukugusa wewe. Ikiwa umekuwa unaomba Mungu akuponye ugonjwa fulani, labda unaumwa kansa, unamwambia Bwana Yesu niponye, lakini kila ukiomba ni kama Bwana Yesu akuponyi. Anza kuombea watu wengine ambao wanaumwa kansa. Kabla Bwana Yesu hajawaponya wengine, ataanza kukugusa kwanza wewe. Kuna wengine inawezekana umekuwa unaombea mambo ya ndoa yako, Mungu aweke vizuri, lakini kila ukiomba ni kama mambo yanakuwa magumu. Anza kuombea ndoa za watu wengine. Kabla Mungu hajavigusa ndoa za watu wengine, ataanza kwanza kuigusa ya kwako. Inawezekana umekuwa unaomba kwa ajili ya watoto wako, Mungu awasaidie watoto wako, lakini kila ukiomba ni kama Mungu asikii maombi yako. Anza kuombea watoto wa watu wengine. Kabla Mungu hajawagusa wengine, ataanza kwanza kukugusa wewe. Na moja kati ya kitu ambacho nimejifunza, siri mojawapo ya kupata vitu mara mbili kutoka kwa Mungu ni kujifunza kuombea watu wengine. Kitabu cha Ayubu kinasemaje? Kinasema hivi, hapo Ayubu alipoombea marafiki zake, Mungu aligeuza uteka wa Ayubu, Mungu akampatia Ayubu mara mbili. Hii ni siri ya kupata vitu mara mbili kutoka kwa Mungu. Ikiwa kuna mtu yoyote ambaye unamuombea, kabla Mungu hajampa yeye, Mungu ataanza kwanza kwako, atakupatia mara mbili. Ikiwa unaombea wengine Mungu awapatie fedha, kabla Mungu hajawapatia wengine, atakuja kwako atakupatia mara mbili ndio aende kwa wengine. Ikiwa unaombea wengine Mungu awapatie amani, kabla Mungu hajawapatia amani wao, ataanza kwanza kwako, atakupatia wewe mara mbili ndio ataenda kwa wao wengine. Kwa chochote unachoombea wengine, kabla Mungu hajawapatia wao, Mungu atakuja kwako atakupatia mara mbili. Kwa siri ya kupata double double kutoka kwa Mungu ni kujifunza kuombea watu wengine. Lakini pia kitu kingine nilichojifunza kuhusu kuombea watu wengine, kuombea watu wengine ni akiba. Yale maombi unayoomba kwa ajili ya watu wengine huwa hayapotei. Yale maombi unaomba kwa ajili ya watu wengine huwa yanahifadhiwa. Kuna kipindi unapita huwezi kuomba. Yale maombi uliyokuwa unaomba kwa ajili ya watu wengine, Mungu anayatumia kukuvusha kwenye kipindi hicho. Kwa njia nzuri ya kujiwekea akiba ni kujifunza kuombea watu wengine. Maombi unayoombea watu wengine, watu wa Mungu hayapotei, yale maombi ni akiba. Kwa hiyo namna nzuri ya kujitengenezea akiba ni kujifunza kuombea watu wengine. Lakini kitu kingine nilichojifunza kuhusu kuombea watu wengine, Unapoombea watu wengine, Mungu anakupa kuwa mnufaika kwenye kile unachoombea. Kwa mfano, labda unaiombea nchi ya Tanzania. Mungu, katika jina la Yesu, leta amani katika nchi ya Tanzania. Mungu anapoileta ile amani, ile amani kwanza itaanza kuja nyumbani kwako. Unaposema Mungu, nyanyua watumishi Tanzania, watumishi watakaohubiri kweli, watumishi ambao Mungu utawatambulisha kimataifa. Mungu atakapoanza kunyanyua watumishi katika nchi ya Tanzania, ataanza kwanza kwako, alafu ndo atawanyanyua watu wengine. Kwa chochote ambacho unakuwa unakiombea, Mungu anakupa nafasi ya kuwa mnufaika kwenye hicho unachokiombea. Lakini jambo lingine kuhusu maombi ya kuombea watu wengine, tunapoombea watu wengine, pendo la Mungu linajengeka kwetu, linatufundisha kuanza kuwapenda hao watu. Yesu anasema hivi, wapendeni maadui zenu. Kumpenda adui yako sio kazi rahisi. Njia nyepesi ya kumpenda adui yako ni kujifunza kumuombea. Mtu yoyote ambaye unamuombea, chuki, fitina, ugomvi ndani yako vinaondoka. Pendo la Kristo linaumbika ndani yako. Ukiona mtu yoyote anamsema mwenzake vibaya, ni kwa sababu haumuombei. Mtu yoyote ambaye unamuombea utampenda pamoja na madhaifu yake, pamoja na mauchafu yake yote. Lile pendo, lile pendo, lile pendo litakupa kuyabeba yote. Leo ukienda kanisani ukikuta watu wanasemana vibaya, fulani amefanya hiki, fulani amefanya hiki, ni matokeo ya kutokuombeana. Mtu yoyote ambaye unamuombea, pendo la Mungu linaumbika ndani yako. Kwa hiyo tukisema kanisa la leo limepoteza upendo wa kwanza, kanisa la leo limepoteza upendo wa kwanza kwa sababu hatuna utaratibu wa kuombeana. Njia nyepesi ya kurejesha upendo wa kwanza ndani ya kanisa ni kujifunza kuombeana. Sasa nilikuwa nakupa tafsiri kutokea kwenye mstari wa 16 anaosema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi, anasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kuponywa. Kwa kingine ambacho tunakiona ndani ya maombi, kumbe ndani ya maombi kuna uponyaji. Anasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kuponywa. Kwa hiyo ndani ya maombi kuna uponyaji. Kuna matatizo, kuna shida, kuna magonjwa unayoyapitia. Umekuwa umeenda sehemu nyingi ili upate msaada, umeenda sehemu nyingi ili mambo yako yakae sawa na yamekuwa hayakaa sawa. Nipo hapa kukueleza kwamba dawa mojawapo inaweza kukutoa kwenye ile unalopitia ni maombi. Ili anasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kuponywa. Sasa pointi yangu kubwa ipo kwenye mstari B. Anasemaje? Anasema hivi, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kwa faa sana akiomba kwa bidii. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Tangu ulipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu alipoingia ndani yako alikuhesabia haki bure kwa njia ya neema. Tangu uliposema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unisamehe dhambi zangu, unioshe, unitakase, unirehemu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutokea siku hiyo Yesu alikusamehe, Yesu alikuosha, na kutokea siku hiyo wewe ni kiumbe kipya. Ndio maana maandiko yanasema wazi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Haijalishi ulikuwa mtenda dhambi kwa kiasi gani, haijalishi ulimkosea Mungu kwa namna ipi, lakini tangu tu siku ile ulipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Yesu alipoingia ndani yako alikusafisha, alikutakasa, alikurehemu kwa damu yake, na kutoka hapo wewe ni kiumbe kipya. Makosa yako ya dhamani yasikuhukumu, mambo uliyoyafanya jana yasikuhukumu. As long as tu umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umeingia ndani yake, wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Na hatui wenye haki kwa kujitahidi, hatui wenye haki kwa matendo ya sheria, tunakuwa wenye haki baada ya kumwamini Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, sisi tulikuwa ni wakosaji, sisi tulikuwa ni wenye dhambi, sisi tulikuwa hatufai. Yesu alichukua yale makosa yetu, alichukua kule kutokufaa kwetu, akaenda nako msalabani, alafu akaichukua ile haki yake, akachukua ule utakatifu wake, akatupatia. Kwa hiyo mtu akikuuliza ni kwa sababu gani wewe una haki, mwambie mimi nina haki kwa sababu nina Yesu yuko ndani yangu. Yesu amenipa haki yake, amechukua matakataka yangu, ameenda nayo pale msalabani. Ndio maana Biblia inasema hati zetu za mashtaka amevichukua, amezigongomelea pale msalabani. Kwa mstari unaposema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii, kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema hivi, kuomba kwake mtu aliyemwamini Yesu kunafaa sana mtu huyo akiomba kwa bidii. Nini maana ya kuomba kwa bidii? Kuomba kwa bidii ni kuomba mpaka uone matokeo ya kitu unachokiombea. Kwa lugha nzuri na lugha nyepesi, mstari huu tunauweka hivi, kuomba kwake mtu aliyemwamini Yesu kunafaa sana mtu huyo aombe mpaka aone matokeo ya kitu anachokiombea. Sasa tuende taratibu. Maandiko yanasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Kwa Elia kuna wakati alikuwa anachukia, Elia kuna wakati alikuwa anajisikia vibaya, na Elia kuna wakati alikuwa anapitia vipindi vigumu kama ambavyo wewe unapitia. Maandiko yanasema hivi, Elia akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena kwa bidii mvua ikanyesha. Na kumbuka kichwa changu cha somo nimekwambia maombi ya bidii kama ufunguo. Maanake Elia alitumia ufunguo wa maombi ya bidii kufunga mvua, na Elia akatumia ufunguo wa maombi ya bidii kufungua mvua. Maanake mtu yoyote atakayejifunza kuomba maombi ya bidii kwenye maisha yake, Mungu atampa ufunguo. Unaweza ukautumia ufunguo huu kufunga mateso, unaweza ukautumia ufunguo huu kufunga laana, unaweza ukautumia ufunguo huu kufunga vifo, unaweza ukautumia ufunguo huu kufunga magonjwa, lakini pia unaweza ukautumia ufunguo huu wa maombi ya bidii kufungua baraka, kufungua mafanikio, kufungua ustawi na chochote kile unachokitaka kwenye maisha yako. Sasa nini maana ya maombi ya bidii? Maana ya maombi ya bidii tunaona mara ya pili wakati Elia anaomba. Elia, Mungu anapomwambia kwamba nenda kajionyesha kwa mfalme, nitaleta mvua. Sasa Elia akawaita manabii wa Baali, akawaambia manabii wa Baali, mdhihirisheni Mungu wenu. Manabii wa Baali wakashindwa kumdhihirisha Mungu wao, Elia akamdhihirisha Mungu wake. Baada ya hapo manabii wa Baali wote wakauawa. Elia akaenda kuomba. Alipoenda kuomba, kutoka hapo ndo tunayaona maombi ya bidii. Maandiko yanasema hivi, Elia akaomba mara ya kwanza. Alipoomba mara ya kwanza akamtuma mjakazi wake, nenda kaangalia kama wingu limetengenezeka. Mjakazi wake akasema bado, akasema tutarudi mara ya pili. Wakaomba mara ya pili, akamtuma mjakazi wake, nenda kaangalia kama wingu limetengenezeka. Mjakazi wake akasema bado, akasema tutaomba tena mara ya tatu. Wakaomba mara ya tatu, akamtuma mjakazi wake, nenda kaangalia kama wingu limetengenezeka. Mjakazi wake akasema bado. Wakaomba mara ya nne, wakaomba mara ya tano, wakaomba mara ya sita, wakaomba mara ya saba. Mara ya saba walipoona wingu limeanza kutengenezeka, ndipo akaacha kuomba. Kwa hiyo maombi ya bidii ni maombi ya kung'ang'ana, ni maombi ya mzigo ambayo mtu anapoingia kuliombea jambo analiombea mpaka ahakikishe limetokea kwenye maisha yake. Mtu anapoingia kuliombea jambo anaomba mpaka aone limezaliwa kwenye maisha yake. Maombi ya bidii ni sawasawa na kuku anapoenda kuatamia mayai. Kuku anapoenda kuatamia mayai, ni mpaka aone vifaranga vimetokea. Maombi ya bidii ni sawasawa na kuatamia jambo. Unapoingia kuliombea jambo, hutakiwi kuacha kuliombea, ni mpaka uone Bwana amefanya jambo jipya, ni mpaka uone Mungu amezaa kitu kipya. Watu wengi tukiombea mambo kwa muda mrefu, tusipoona matokeo, tunasema tumemwachia Mungu. Kumwachia Mungu ni kukata tamaa kistaarabu. Kwa taarifa yako, Mungu hana shida na mambo yako. Unatakiwa kuomba mpaka uone matokeo ya kile unachokiombea. Na ukijifunza kufika kiwango hicho cha maombi, nataka nikueleze utafika kiwango ambacho ndio ile Biblia inasema nimewapa funguo, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Elia alifika kiwango hiki cha maombi, ndio maana akamwambia mfalme, mfalme sikiliza, mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Lakini pia baadaye akautumia ufunguo huu wa maombi kufungua mvua. Sasa sikiliza, chochote kile ambacho Mungu anakupa mzigo na Mungu anakupa msukumo wa kukiombea, make sure kwamba unakiombea mpaka umeona jambo jipya limezaliwa kwenye maisha yako. Usiachie mambo njiani njiani, mtu wa Mungu. Watu wengi tunakataga tamaa, tumeomba tumeomba, tusipoona matokeo kidogo, tusipoona majibu kidogo, ah, basi Bwana mimi nimeacha, basi Bwana mimi nimekata tamaa. No, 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 no. Chochote Mungu anachokupa nafasi ya kukiombea, make sure kwamba unakiombea mpaka unaona Bwana amefanya jambo jipya. Biblia inasemaje? Biblia inasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya mpaka Bwana atakapoifanya Yerusalemu kuwa imara. Hicho ambacho Mungu amekupa kukiombea, make sure kwamba unakiombea mpaka uone kitu kipya kimezaliwa. Ngoja nikupe mfano mmoja kwenye maandiko. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, Daniel alisoma vitabu. Aliposoma vitabu aligundua saa ya kutoka utumwani imefika. Muombaji yoyote ili awe na matokeo lazima awe ni muombaji ambaye haishi tu kuomba, lakini anatafuta maarifa. Daniel alikuwa ni muombaji, lakini pia alikuwa anatafuta maarifa. Nilichogundua ni kwamba shetani huwa anatupiga waombaji wengi. Muombaji anaweza akakaa kwenye maombi muda mwingi, lakini waombaji wengi tumekuwa ni wavivu kutafuta maarifa. Ndio maana maombi hayana matokeo. Hakikisha unakuwa ni muombaji ambaye sio tu kwamba unaomba, unakuwa ni muombaji unayeomba, lakini pia unatafuta maarifa, unatafuta maarifa, unatafuta maarifa. Daniel alipogundua saa ya kutoka utumwani imefika, maandiko yanasema hivi, akaadhimu ndani ya moyo wake kuingia kwenye maombi. Alipoingia kwenye maombi siku ya kwanza ya kuomba kwake, Biblia inasema kwamba Mungu aliyasikia maombi yake. Mungu aliposikia maombi yake, Mungu akamtuma malaika Gabriel, akamwambia Gabriel, peleka majibu ya maombi ya Daniel. Wakati Gabriel anashuka, Biblia inasema hivi, mkuu wa anga wa Uajemi alimzuia. Mkuu wa anga wa Uajemi alipomzuia, Daniel alichokuwa ameazimu ni kwamba sitatoka kwenye maombi mpaka Bwana amefanya.
Akaomba siku ya kwanza, akaomba siku ya pili, akaomba siku ya tatu, akaomba siku ya nne, siku ya tano, siku ya saba, siku ya 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21 ilipofika, Mungu akamwambia Mikaeli, shuka haraka, kampige mkuanga wa Uajemi, mwambie Gabrieli ashushe majibu ya maombi haraka. Kilichosababisha Danieli apate majibu ya maombi ni ule uking'ang'anizi. Angeomba siku ya kwanza, angeomba siku ya pili, angeomba siku ya tatu, angeishia hapo, asingepata majibu. Watu wa Mungu, majibu kwenye maombi yetu yamefungwa kwenye mwendelezo, yamefungwa kwenye mfululizo. Hakikisha unakiombea kitu mpaka umeona matokeo. Usiwe mwepesi kukata tamaa. Ngoja nikwambie sentensi hii ngumu kidogo. Sikiliza, katika haya maisha, ili upate vitu lazima uwe ni mtu unayeng'ang'ana, lazima uwe ni mtu unayetumia force. Watu tukikatishaga tu tamaa kidogo unaachana na vitu. Maisha yaendi namna hiyo, mtu wa Mungu. Maisha yaendi namna hiyo, maisha yaendi namna hiyo. Maisha yanataka watu wagumu, maisha yanataka watu wenye kujaribu jaribu. Hilo jambo linawezekana umelifanya mara ya kwanza hujaona matokeo, umelifanya mara ya pili hujaona matokeo, umelifanya mara ya tatu hujaona matokeo. Rudi tena, rudi tena kalifanye mpaka uone Bwana amefanya jambo jipya, mpaka uone kitu kipya kimezaliwa. Katika namna hii tunayoelekea, natamani kukwambia ni kwamba unatakiwa kuwa mgumu kuliko ugumu wenyewe. Yaani ugumu ukifika kwako, ukikutana na wewe, ugumu wenyewe useme tumenyanyua mikono kwa huyu mtu juu, huyu mtu ni mgumu kuliko sisi. Tamaa ikija kukatisha tamaa, tamaa inatakiwa ikifika kwako ikate tamaa, iseme tumefika kwa huyu mtu, huyu mtu hatuwezi. Yaani tamaa ikifika kwako ikate tamaa. Na ukifika kiwango hicho cha maisha, ukifika level hiyo ya maisha, ndio level utakayoanza kuona matokeo, ndio level utakayoanza kuona majibu ya maombi. Daniel angeishia mapema, watu wa Mungu wasingeona majibu ya maombi. Waombaji wengi tumekuwa tunayaombea mambo, tunayaacha juu juu kidogo, nimemwachia Mungu, Mungu atafanyaga. Hapana, watu wa Mungu, mambo hayaendi namna hiyo. Chochote ambacho Mungu anakupa mzigo wa kukiombea, hakikisha unakiombea mpaka kimezaliwa, hakikisha unakiombea mpaka kitu kimetokea. Usiachie mambo njiani njiani. Mungu amekupa mzigo wa kuomba kwa ajili ya Tanzania, hakikisha unaomba mpaka unaona jambo jipya linatokea Tanzania. Mungu amekupa mzigo wa kuomba kwa ajili ya familia yako, hakikisha unaomba mpaka kitu kipya kimetokea. Mungu amekupa mzigo wa kuomba kwa ajili ya kanisa lako, usiishie njiani, hakikisha unaomba mpaka unaona kitu kipya kimezaliwa. Biblia inasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya mpaka Bwana atakapoifanya Yerusalemu kuwa imara. Mimi sijui ni nini ambacho umekuwa unakiombea, lakini niko mahali hapa kukueleza kwamba hicho ambacho umekuwa unakiombea, hakikisha unakiombea mpaka umeona Bwana amefanya jambo jipya, mpaka umeona Bwana amezaa kitu kipya. Watu wa Mungu, mambo yetu mengi yamekuwa yanaharibika kwa sababu tunaombaka tu juu juu. Matokeo ya maombi, watu wa Mungu, hayako juu juu. Matokeo ya maombi yapo katika mwendelezo. Mungu anamwambia Petro, Yesu anamwambia Petro, shusha nyavu zako kilindini. Kuna majibu ya maombi utaomba juu juu utapata, lakini kuna majibu mengine ya maombi, watu wa Mungu, yapo kilindini. Hakikisha unashuka kilindini. Kuna siku tu kusudia na nia ndani ya moyo wako, sema nitaingia kwenye haya maombi, sitatoka kwenye maombi haya mpaka nione kitu kipya kimezaliwa. Ndicho kitu ambacho Danieli alikuwa amekiadhimu ndani ya moyo wake. Alisema sitatoka kwenye maombi mpaka nisikie Mungu amenijibu. Maombi yale yalikuwa ni funguo ya kufungua mbingu. Mimi sijui ni nini ambacho kimefungwa kwenye maisha yako. Mimi sijui ni nini ambacho nataka kukifungua kwenye maisha yako, lakini niko hapa kama mjumbe wa Bwana kukwambia hicho kilichofungwa inawezekana kabisa kikafunguka, hicho ambacho kimekuzuia kinawezekana kabisa kikaondoka, lakini kwa sababu hakijaondoka, sababu gani? Hujataka kuomba. Bwana anakuita tena kwenye chumba cha maombi. Bwana anakuita tena kwenye chumba cha maombi. Rudi kwenye eneo la maombi. Kutoka hapo utaona Mungu akizaa mambo mapya katika maisha yako. Ngoja nikupatie mfano wa mwisho kwenye maandiko. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Biblia inasema siku moja Ibrahim alikuwa ameketi kwenye mwaloni. Wakati ameketi kwenye mwaloni aliona watu watatu wanakuja. Tunasema alikuwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana pamoja na Roho Mtakatifu. Ibrahim alipoona wale watu watatu, Biblia inasema akaenda akawalaki kwa furaha, akawaandalia maji wakanawa miguu. Waliponawa miguu, wanapotaka kuondoka, akamwambia, bwana zangu, naomba msiondoke. Ibrahim akawatafutia maziwa, akawatafutia mkate, akawatafutia siagi, akawatafutia na ndama. Wale watu wakala. Wale watu walipokula wakamuuliza Ibrahim, Sara mkeo yuko wapi? Akasema yupo jikoni. Akaambia kamuite.
Kaambia, sikiliza Ibrahim, panapo mwakani majira kama haya Sara mkeo atakuwa na mtoto. Jambo la kwanza natamani kukuonyesha kutoka kwenye mistari hii, kilichofungua muujiza wa Ibrahim kwa habari ya yeye kuwa na watoto ni ule ukarimu aliofanya kwa wageni. Kuna vitu vingi umekuwa unamwomba Mungu, Mungu akufanyie, Mungu akutendee, lakini kimsingi kabisa Mungu amefunga hiyo miujiza na hayo maombi unayoomba katika kuwatendea watu mema. Kila unapopata nafasi ya kuwatendea watu mema, hakikisha unawatendea watu mema, kwa sababu kuna wengine unawatendea mema ukizani wanadamu, lakini usijue kwa namna hiyo ndio unawatendea malaika mema. Ibrahim alijua anawatendea mema wanadamu, lakini asijue kwa kufanya hivyo alikuwa anawatendea mema malaika. Sasa angalia kitu cha ajabu kinachotokea baada ya lile jambo. Mungu Baba, Mungu Mwana pamoja na Roho Mtakatifu wakawa wanaondoka, wakawa wanaenda Sodoma na Gomora. Mungu akajisemesha moyoni akasema hivi, je, nifanye jambo hili nimfiche mtumishi wangu Ibrahim? Twende taratibu. Biblia inasema hivi, siri za Bwana zipo kwa hao wamchao, na anasema hatafanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake. Kiwango chako cha mahusiano na Mungu ndicho ambacho kitaamua Mungu aseme na wewe kwa namna ipi. Kwa kadri ambavyo kiwango cha mahusiano kinakuwa kikubwa kati yako wewe na Mungu, hakuna jambo lolote litakalotokea kwenye maisha yako kabla halijatokea, lazima Mungu atasema na wewe. Mungu akasema, siwezi nikaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora kabla sijamwambia Ibrahim. Mungu akamwita Ibrahim akamwambia, Ibrahim sikiliza, Ibrahim naenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Mungu kwa nini alimwambia Ibrahim? Mungu alimwambia Ibrahim ili Ibrahim asimame kwenye maombi. Waombaji wengi tumekuwa Mungu amekuwa anatuambia mambo mengi, Mungu akituambia mambo mengi tuna relax. No, Mungu akikwambia mambo, Mungu amekupa nafasi ya kukata rufaa. Maanake Ibrahim alipewa nafasi ya kukata rufaa. Namna mojawapo ya kukata rufaa watu wa Mungu ni kwa njia ya kuomba. Ibrahim akaanza kukata rufaa, akamwambia Mungu kule Sodoma na Gomora wakiwepo watu 50, akasema kwa ajili ya watu 50 sitaangamiza Sodoma na Gomora. Akamwambia Bwana wakiwepo watu 40, akaambia kwa ajili ya watu 40 sitaangamiza Sodoma na Gomora. Akaambia Bwana usione hasira kwa ajili yangu, nitakuuliza mara hii tu. Wakiwepo watu 30, akasema kwa ajili ya watu 30 sitaangamiza Sodoma na Gomora. Ibrahim akamwambia Bwana nitakuuliza mara hii tu. Wakiwepo watu 20, akasema kwa ajili ya watu 20 sitaangamiza Sodoma na Gomora. Ibrahim akasema mara ya mwisho kabisa Baba, wakiwepo watu 10, akasema kwa ajili ya watu 10 sitaangamiza Sodoma na Gomora. Ibrahim akaishia pale kwenye maombi. Matokeo yake Sodoma na Gomora ikaangamia. Ibrahim angesimama vizuri kwenye maombi, Sodoma na Gomora isingeangamia. Matokeo ya Sodoma na Gomora kuangamia ni matokeo ya Ibrahim kuto kusimama vizuri kwa nafasi yake. Manake Ibrahim alishindwa kuutumia ufunguo huu wa maombi vizuri. Mwaliko wangu kwako mchana wa leo, mahali popote ulipo unaponitazama, hakikisha chochote Mungu anachokupa nafasi ya kukiombea, hakikisha unakiombea mpaka umeona matokeo. Hakikisha unakiombea mpaka umeona jambo jipya limezaliwa. Hakikisha unakiombea mpaka uone Bwana amefanya jambo jipya. Na ni maombi yangu katika jina la Yesu, wakati ninamaliza kaya badia kata, mahali popote ulipo, mahali popote unaponitazama, katika jina la Yesu, Mungu akujaze roho ya neema na kuomba. Kuna mambo inawezekana ulikuwa unayaombea, lakini siku hizi umepoteza mzigo tena wa kuyaombea. Katika jina la Yesu ninakuombea Mungu akupe tena mzigo wa kuyaombea hayo mambo katika jina la Yesu. Mungu aimarishe tena magoti yako. Mungu aimarishe tena magoti yako katika jina la Yesu. Mungu akuvute tena kwenye chumba cha maombi katika jina la Yesu Kristo. Uimarike, uvutwe tena kwenye eneo la maombi katika jina la Yesu. Ile spidi uliyokuwa nayo ya kuamka usiku kuomba siku hizi imepotea. Unaponisikiliza mahali popote ulipo, ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akurejeshe tena hiyo neema ya kuamka usiku kuomba. Wengine mlikuwa mnafunga zamani, sasa hivi mmepoteza ule uwezo wa kufunga. Mahali popote ulipo, ninakuombea Mungu akupe tena neema ya kufunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na iwe kwako, tumeomba tukiamini katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Mbingu zikukumbuke. Amen.